Karibu Palm Village Apartments Mikocheni, Dar es Salaam. Hapa ndio utapata apartments nzuri za vyumba viwili, vitatu na vinne. Sehemu nzuri iliyozungukwa na bahari na mandhari nzuri ya jiji, bila kusahau shopping mall kwa chini. Na unapewa hadi miaka 2 ya kulipia kidogo kidogo kumalizia kulipa nyumba yako. Tembelea www.palmvillage.co.tz au 0659 800 800.
Ikiwa leo ni Septemba 6 mwaka 2021, kutokea Mahakama Kuu ya Tanzania Divisheni ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi maarufu kama Mahakama ya Mafisadi inatarajia kutoa uamuzi kama itamfutia hati ya mashtaka mwenyekiti wa CHADEMA Freeman Mbowe na wenzake ama la. Hatua hiyo inakuja baada ya upande wa jamhuri kuwasilisha hoja zao Septemba 3 za kujibu pingamizi la Mbowe na wenzake mbele ya Jaji Lineza Luvanda ya kwamba hati ya mashtaka ina ukakasi. Katika kesi hiyo namba 16 mwaka 2021, wakili wa serikali mwandamizi Nasoro Katuga akisaidiana na wakili wa serikali mwandamizi Robert Kidando waliambia mahakama hiyo ya kwamba hati ya mashtaka ipo sawa na hoja za mapingamizi hazina mashiko. Wakili Katuga alidai ya kwamba hati ya mashtaka ina mapungufu kwani shtaka la kula njama na ugaidi ni mawili tofauti, kwa kuwa kitendo cha washtakiwa kula njama ya kutenda kosa haikutumika, kwa hivyo ni kosa linalojitegemea kisheria. Pia katika hoja zao, upande wa jamhuri kupitia wakili Katuga ulidai ya kwamba endapo wangefanikiwa kutekeleza njama ya kulipua vituo vya mafuta na mikusanyiko kama ambavyo walipanga. Katika pingamizi la mashtaka kujirudiarudia kwenye hati, wakili Katuga alidai ya kwamba hakuna eneo hata moja kwenye hati ya mashtaka palipojirudia kuwa mashtaka yote yanatofautiana. Sasa leo Jaji Luvanda anatarajiwa kutoa uamuzi juu ya kama atafuta hati ya mashtaka ama la, na endapo kama atafuta basi Mbowe na wenzake wanaweza wakawa huru, lakini asipofuta manake kesi itaendelea kunguruma katika mahakama hii ya mafisadi hapa jijini Dar es Salaam. Kwa taarifa zaidi endelea kukaa nasi. Naitwa Mika Ndaba.
Hoja, hoja, hoja.
Unaona kibao chekundu.
Kuna kuchoka huko akiendelea tena.